Wanandoa wamehimizwa kupea kipaumbele usalama wao wanapokumbana na ghasia au changamoto zinazohatarisha maisha kwenye ndoa. Wakati huo huo, mashirika kutetea haki za binadamu yanayoongozwa na wanawake kutoka kaunti za Laikipia, Isiolo, Samburu na Marsabit yametoa wito kwa serikali ya kitaifa na zile za kaunti kuanzisha hazina maalum inayodhamiriwa kukabiliana na dhulma za kijamii zinazohatarisha maisha na usalama wa wasichana katika maeneo hayo. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa magatuzi naye Tilio Marco.
Kasisi mmoja wa kanisa Katoliki katika kaunti ya Homa Bay anawahimiza watu katika ndoa kuweka kipaumbele usalama wao wanapokabiliwa na mizozo ya kinyumbani. Kasisi Tom Mboya wa parokia Ndhiwa ya kanisa Katoliki la Holy Family amesema uvumilivu usiofaa katika ndoa zinazokumbwa na fujo aghalabu husababisha mikasa inayoweza kuzuiwa.
What you need to do is to exit. Give some break, give some space so that the end result of that may not really occur.
Kwingineko, makundi ya wanawake katika kaunti za Laikipia, Isiolo, Samburu na Marsabit zimetoa ombi kwa serikali za kaunti na ile ya kitaifa kubuni hazina ya kufadhili ukabilianaji wa tamaduni za ukeketaji wa wasichana na dhuluma nyingine za kijamii dhidi ya wasichana katika maeneo hayo.
Gender policy ipitishwe, iwekwe kama sheria, na hiyo policy iwekwe pesa yake kando ili twende tuelimishe.
Wakati huo huo, katika kaunti ya Kajiado, kiwanda cha nyama cha KMC kimezindua soko lake la kwanza la kisasa katika mji wa Kitengela. Kamishna Meja Jenerali Jatani Gula amesema soko hilo ambalo litaanza kutekeleza shughuli zake mwezi Disemba linalenga kuzalisha mapato ya shilingi milioni 500 kila mwezi.
The current strategy we are putting in place is to make sure that Kenya Meat Commission benefits all Kenyan farmers, all meat eaters in the Republic, and towards that end, we have moved forward with a strategy of extending our local reach.
Na serikali ya kaunti ya Kiambu imeanzisha hazina ya shilingi milioni 800 kwa lengo la kuwasaidia vijana katika kaunti hiyo kutimiza ndoto zao katika nyanja za teknolojia, biashara na talanta katika michezo na usanii miongoni mwa nyanja nyingine.
Sisi tuko na kwa hii stadium tuko na amphitheater iko hapa ndani ya stadium yetu. Niliamrisha na tushapeana pesa ya kulipa ile deni ilikuwa, tutaimaliza hiyo before December, na tukimaliza hapo ndio kutakuwa na studio zenu za mwanzo na studio nyingine itawekwa huko Thika. Ndio wasanii mkitaka kwenda pale sasa, endeni pale, mnajipanga na tutahakikisha ya kwamba tunawashikilia kwa ile njia inayofaa.
Hatimaye serikali ya kaunti ya Embu imewaondolea bili za shilingi milioni 2.6 wagonjwa 60 waliokuwa wamelazwa katika hospitali ya Embu Level 5, huku hospitali hiyo ikiadhimisha miaka 100 tangu kuanzishwa.
Money is not such a big challenge as it was before. So I pray that we continue to work as hard as we have worked in the last 1 year, 2 years, to get this hospital where it is today.
Tilio Marco, Darubini Wikendi.